Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz. Kuna wale watu ambao wana semaga kwamba Zuchu bwana anajipendekeza kwa Diamond, Zuchu bwana hapendwi na Diamond, Zuchu bwana yeye ndo aga anamposti sana Diamond, lakini Diamond yeye hajawahi kumposti. Tukaona hicho kitu bwana kilipelekea mpaka Zuchu kufuta picha zote za Diamond Platnumz kwenye akaunti yake ya Instagram. Lakini mambo yamekuwa tofauti. Kila ambacho watu walikizungumza Diamond Platnumz bwana amesema sio kweli, ni uongo. Kila ambacho watu walikisema Diamond kasema sio kweli, ni uongo. Yeye anampenda mke wake na wanatamba naye. Mke wake mtarajiwa huyo kwenye show ile ya kule Muleba. Diamond Platnumz anasema jamani, ni muoe huyu mtoto. Mashabiki wakasema ndio bwana, afanya jambo. Diamond akasema bado mapema sana, lakini nitamuoa. Naona bwana. Kwa hivyo mishaweka nia, ndio maana tunakuwa hatukosei tukisema mke wake mtarajiwa na Simba Ramosi, au sio? Sasa hapa ni kwamba Diamond Platnumz leo kupitia akaunti yake ya Instagram, sio kwenye Insta story, ameweza bwana kuposti hapa hizi ni picha pamoja na videos mbalimbali ambazo ni kipindi kile ambapo wako South Africa, ambako alikwenda kwenye ile show ambayo alipewa mwaliko na Jason Derulo, ambako Diamond Platnumz alikwenda na crew yake, lakini pia akaenda na mpenzi wake mwanadada Zuchu. Sasa zile picha ambazo alizipiga kule Diamond Platnumz bwana akaweza kuziposti hapa, japo ameposti pia akiambatanisha na picha zingine zingine, lakini ameziposti hapa akiwa na kuna picha hii moja ambapo inamuonesha Simba la Masimba akiwa na mwanadada Zuchu, Zuhura Kopa, katika muonekano fulani hivi wa kinyamwezi sana, muonekano fulani hivi safi sana, unajua zile. Na yes, binafsi mimi nimependa Diamond Platnumz kufanya hii kitu ili kuwakata midomo wale wote ambao walikuwa wanasema Simba bwana hampendi Zuchu, Zuchu ndo anajipendekeza kwa Diamond Platnumz kumposti posti kila saa kila mara. Na huyu akaja akasema good for the game. By the way, Diamond ameposti alafu kuandika caption yoyote ile. Caption mtamaliza nyewe wenyewe wananchi. Huyu akaja akasema kwamba mchumba, alafu akaweka emoji za love. Anasema njooni kwenye page yangu chapchapu. Huyu akaja akasema tuma na ya kutolea. Kwa sababu kwamba we heri, kwamba wewe heri uhamie huko huko Marekani. Anasema kwamba manake siku hizi hatukuelewi. Watu walikuwa nadhani kwamba hapa Diamond Platnumz yuko Marekani, lakini ni kipindi yuko South Africa. Watu wanasema hivyo kwa sababu wanamuona Jason Derulo na nini. Onesimo hapa Rupia akaja kwa emoji za moto. Kimkiando akaja akamtagi Zuchu na kunyosha mikono juu. Huyu akaja akasema kwamba wamefunga ndoa ama hatuelewi. Huyu akaja akasema kwamba Mbasi anajiita Simba wa Morogoro, kwa sababu kwamba tunasikia umezabwa makofi na nani tena. Huyu akaja akasema kwamba Mbasi manake hiyo ni Simba jamani. Huyu akaja akasema kwamba Lion, kwa sababu kwamba Beast. Huyu akasema kwamba ni yule yule kijana wenu. Huyu akaja akasema Simba na Masimba kiutuzima uzima, kwa sababu kwamba we zombie haujui. Na huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba nitamfollow kila mmoja atakaye like na kucomment. Okay. Yakasema pia kwamba oya unyama ni mwingi aisee, we zombie my brother Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba kwenda huko hanaga dogo chizi huyo. Huyu akaja akasema kwamba chakula jamani. Yakasema kwamba mpaka mbele mbele TZ. Huyu akaja akasema kwamba nitakuona Pididi, anamuona kwa mbali Pididi. Yakasema kwamba our Diamond. Kwa sababu kwamba Simba Dangote, wife Didi, wife Didi katika ubora. Jamani, watu ni wajinga. Kwa sababu kwamba nimefurahi sana kuona Simba jike. Na huyu akaja akasema kwamba frame 8 is hot, akaweka emoji za moto kwa sababu kwamba du sio poa ise, anayekupiga maji anayekupinga maji ya betri leo siuzi.
Au akaja akasema Didi sikufeel. Huyu akasema pia kwamba can't he wear just normal clothes like Jason Derulo. So huyu hapa anamwambia Diamond Platnumz kwamba yeye hawezi kuvaa nguo za kawaida kama ambavyo Jason Derulo yeye amevaa. Kwa sababu kwamba slide 8 Rockstars. Anamzungumzia Zuchu na Diamond. Kwa sababu kwamba Zuchu akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba yeye Harmonize anakomaa tu na jua la Dar es Salaam. Huyu akasema pia kwamba oh, anasemaje? Anasema Michael Jackson of Africa. Huyu akasema kwamba ila Simba umevaa nini hapo? We zombie. Anasema can't they close their mouths? Huyu akasema pia kwamba low man like Diamond. Huyu akasema kwamba Busta Rhymes, wow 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 kaka, umelogea wapi makeda? Huyu akaja akasema Zuchu nyama ni mwingi, au Nyunyu family umetisha sana brother. Wenzia wamevaa vizuri ila yeye sasa wanamzungumzia Simba kwa sababu kwamba alipakwa denda, alipakwa denda na maana gani huyu? Huyu akaja akasema pia kwamba ewa Simba rama Simba. Huyu akaja akasema kwamba Busta looks good kwa sababu kwamba our lion. Huyu akaja akasema pia kwamba African rockstar kwa sababu kwamba hizi nguo madoido mengi mno, mbona wenzia wamevaa simple tu. Yakasema kwamba hizi nguo hapana bwana Simba. Huyu akaja akasema kwamba international name Diamond Platnumz, Busta Rhymes, ila suruali zingine jamani, kwa sababu kwamba kali sana hii Simba. Kubali msikubali, hakuna msanii East Africa anayetuheshimisha duniani kama Diamond. Kwa sababu kwamba hivi wewe uweze kuvaa vizuri unakuwa kama wenzio wote wamependeza, wewe sasa. Huyu akaja akasema pia kwamba hivi haya mavazi Diamond Platnumz tumekukosea nini? Tajiri wa dunia la masimba, Simba la masimba Dangote haujui. Anasema umetisha sana brother. Hi brother, I need something to you. Can I help me because I need please. Kwa sababu kwamba la familia Chibo. Haya bwana.
Hearts running wild, never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.